Sawa, yote hayo ni maswali ambayo majibu yake tunatarajia kuyapata ndani ya dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 8. Hiyo ni dabi ambayo inachukua hisia za Watanzania karibia 95%, maana tukizungumzia Tanzania tano zote tuzijumuishe.
100%. 100%. Ya lazima tuna upande. Lazima tuna upande wako.
Yes, yani ni miongoni mwa dabi ambazo zenye hisia kubwa zaidi, sio Tanzania tu, pengine tuijumlishe Afrika kwa sasa.
Ukishakuwa Mtanzania, Afrika.
Ni miongoni mwa mchezo ambao unatazamwa na watu wengi sana, ni miongoni ambao mchezo wenye vivutio vikubwa. Tumeona juzi baadhi ya nyota wa Simba hatihati pengine kukosekana katika mchezo wa dabi dhidi ya Young Africa, lakini mwalimu alizungumza. Tulipata nafasi ya kumuuliza mwalimu vipi kuhusiana na baadhi ya nyota hawa na hawa, japokuwa wengi ambao taarifa zao hawazikukasa, akina Mzamiru Yassin ambao inasemekana ni majeruhi, lakini Moussa Camara miongoni mwa walinda mlango bora zaidi wa klabu ya Simba pamoja na Che Malone Fondoh ambao hao walipata majeraha mchezo dhidi ya Azam. Lakini inasemekana Che Malone yeye ndo asilimia kubwa pengine akaukosa mchezo wa dabi. Ina maana Chamou Karaboue mchezo utamhusu. Kwake yeye imekaaje, lakini amezungumza kulingana na vile ambavyo anaifahamu na anavyoiona dabi. Ni dabi yake ya kwanza hii.
Ya pili, siku hiyo anakula chuma.
Ya pili. Ile ya kwanza hakucheza.
Ile anakula chuma cha kujifunga aliingia kutoka sabu.
Aliingia. Ila alianza Chamou na Hamza.
Nafikiri ni Hamza. Hamza aliumia kama sio aliingia.
Aliingia.
Nakumbuka tena ile faulu ambayo yeye ndo alimchezea faulu Musonda, ambayo Chama anapiga, Camara anatembea anairudisha ndani,
Aliingia kipindi cha pili.
Max anagusa, watu wanaenda kwenye kibendera.
Sawa, anakuambia yeye baada tu ya kuona Che Malone ameumia alianza kujiandaa kiakili, lakini pia anafahamu sana ni miongoni mwa mechi muhimu kwao Simba, na kama watapoteza matokeo mazuri basi itawarudisha nyuma kutokana na malengo yao ya msimu huu. Sijui malengo yao ni nini, maana wanatuchanganya sasa hapa Simba. Hapa ndo wanapokujaga kutuchanganya sisi.
Wanajenga timu au wanataka ubingwa?
Chamou anakuambia Yanga Sports Club ina washambuliaji wenye kasi sana, hivyo natakiwa kuwa sawa ili kukabiliana nao kwenye eneo hilo na niweze kwenda nao sawa. Yeye tayari kama beki ameshafahamu wapi ambapo ni hatari sana, wapi ambapo anapaswa kwenda kuwa makini sana. Kwanza Juma, ni kweli tukiangalia kasi ya Chamou Karaboue na tuseme labda chemistry yake dhidi ya Hamza, pengine labda itaenda kuwapa upenyo mkubwa sana washambuliaji wa Young Africa ambao ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye takwimu nzuri zaidi toka msimu uanze.
Watu wanaweza wakamtukana tu Robertinho. Kwa nini amewapa Yanga asilimia kubwa, si ndio? Ukiangalia Simba kwenye eneo la ushambuliaji, nadhani kwenye hizi mechi mbili kuna kitu cha tofauti ambacho wametuonyesha zaidi kwamba wana uwezo wa kutumia kupitia pembeni zaidi na wakawa bora upande wa Kibu pamoja na Elie Mpanzu. Kama watakuwa wanafanya sometime labda wana rotate, wanabadilishana, wewe nenda kushoto, wewe nenda kulia, naamini wako bora sana kwenye maeneo ya pembeni. Lakini ukija kwa upande wa Young Africans wako bora zaidi kwenye maeneo yote. Kwanza wako bora pembeni, lakini pia wako bora kwenye eneo la ushambuliaji la kati, kwa sababu kwa aina ya washambuliaji ambao wamewataja pale. Kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Pamba nilibahatika kupiga story na Dula Sebo, si ndio? Alichokuwa ananiambia kwamba nilikuwa napambana zaidi kuhakikisha kwamba Prince Dube hatengenezi madhara yoyote kwenye eneo letu la ushambuliaji, akiamini kwamba ni aina ya washambuliaji ambao mwenye kasi, lakini Dube si aina ya washambuliaji ambao anasimama sehemu moja tu pekee. Unaweza ukamkuta kushoto, ukamkuta kulia, unamkuta katikati. Na mabeki wengi huwa hawapendi sana kukutana na washambuliaji ambao muda mwingi anatengeneza safari za kubadilika badilika. Anapenda kukutana na mshambuliaji ambaye muda mwingi atakuwa naye hivi yani. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho anachokizungumza Chamu, kujua ni jambo jingine. Kulifanyia maandalizi pia hilo ni jambo jingine. Bahati mbaya wale mabwana wote wana kasi sana. Unapomzungumza Prince Dube pamoja na Clement Mzize ni aina ya washambuliaji ambao kama haujajiandaa vizuri kisaikolojia kuna athari kubwa sana ambayo inaweza ikafanyaje ikatokea. Na tukumbuke pia dabi mara nyingi especially kwa upande wa hawa wachezaji, hasa kwa upande wa kikosi cha Simba, tumeona effect ambayo imetokea msimu uliopita kwa upande wa Aishi Salum Manula mpaka leo hana nafasi. Hussein Kaze mechi moja tu ambao pia aliingia kipindi cha pili, si ndio? Na yenyewe imeenda kumsababishia mpaka leo hana nafasi ndani ya kikosi cha Simba.
Kwa hiyo anatakiwa pia ajiandae na hilo pia kisaikolojia. Yaani yeye kupata nafasi baada ya Che Malone Fondoh kuweza kuumia haigarantii kuweza kumuona akiendelea kuweza kubaki kwenye upande wa kikosi kama Simba watakuwa na mistake nyingi katika eneo la ulinzi zaidi. Na ni swala ambalo gumu sana kuwadhibiti Young Africans kwenye maeneo yote, wadhibiti kwenye eneo la katikati na uwezo kuwadhibiti pia kwenye eneo la pembeni zaidi. Na tukumbuke wakati Simba mara nyingi huwa wanashambulia, Shomari pamoja na Mohamed Hussein mara nyingi huwa wanapenda sana kupanda juu. Na wakumbuke pia kuna mtego upande ambao anacheza Kapombe, kuna Clement Mzize ambaye kwenye mechi iliyopita tuliona namna ambavyo alivyokuwa anawatengenezea athari nyingi sana kwenye eneo lao la ulinzi.
Sawa, huyo ni Chamou Karaboue. Pengine kwako Raymond, mtazamo mfupi sana kulingana na kiwango cha Che Malone Fondoh pamoja na Chamou Karaboue, pengine utaenda kuona pengo kwa upande wake na labda Simba itakuwa hatihati langoni kwao.
Unafikiri mpaka Che Malone anakuwa regular starter, na maana kuna vitu ambavyo vimemzidi Chamou Karaboue. Na ndio maana yule akawa chaguo la kwanza, huyo akawa chaguo la pili. Lakini hii haiondoi kwamba wote ni wachezaji wa Simba ambao wanavaa baji za Simba. Pale ambapo naitwa kulitumikia klabu yako natakiwa kuwa tayari. Lakini kama atacheza Chamou Karaboue kwenye hiyo mechi, ina maana kama ataanza Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kagoma Yusuf, watatakiwa kuwa very makini kuhakikisha anatoa support kwenye eneo lao la ulinzi, kuhakikisha anawashield wale watu wao wawili au wanne, jinsi ambavyo watakuwa wanajizuia, kwa sababu tunajua, kila mtu anajua, mimi naelewa kwamba weakness ya Chamou hana pace. Ni mtu ambaye ukimpeleka mwendo kidogo tu kama ana uzito fulani. Sasa kama mimi nimenotice hicho, naamini hata makocha ya Young Africans watakuwa wamenotice hicho. Labda tu Yanga wa ignore, waende wakacheze mpira ule wa taratibu. Wakicheza mpira wa taratibu, Chamou hiyo ni game yake, anaweza akacheza dakika 90 na kusiwe na makosa yote. Lakini wakiwa wanapiga zile penetration passes za haraka kuelekea kwenye timu ya Simba, nafikiri itakuwa ni siku ngumu sana kwa Chamou. Lakini kama atacheza ule mpira taratibu, ile bembeleza kabisa ile, Chamou ni anaweza akacheza mechi yoyote. Kwa nafikiri performance ya Chamou itatokana na Young Africans wameamua kucheza mpira aina gani, lakini pia Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma wameamka vipi kwenye kuishield ile back 4 ama back 2 pale ambapo watakuwa wamesalia wakiwa hawana mpira.